La pili ni jambo ambalo ni faida kwenu alhadhirun, na faida kwa wale ambao ghairu alhadhirin, nyie ambao mko hapa na wale ambao wako mbali. Ni kwamba yani mara nyingi watu ambao wanakuwa wanamaliza mutawasita, watu ambao wanamaliza mutawasita na wale ambao huwa wanamaliza thanawi na wengine ambao wanamaliza diploma, kwa sababu lillahi alhamdu tayari diploma ishakuwepo hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambayo imeanzishwa na daktari wetu Sheikh Dr. Khamis Imam Al-Husaini, Allah muhifadhi, na inafanya vizuri walillahi alhamdu, inafanya vizuri sana. Sasa watu huwa wanauliza ambao wanamaliza au wale ambao bado wanasoma, yani kila mmoja anakuwa na shauku fulani hivi, yani au tuseme ndoto, yani mtu anakuwa na shauku na anakuwa na ndoto kwamba yani ndoto ya kupata elimu kubwa na ndoto ya mtu anafikiria kwamba nisome, lakini baadaye nataka niende nje nikasome. Lakini sababu ya yote hayo ni kwa sababu jamii yetu namna tulivyojengea kwamba je, mtu anaweza kupata elimu bila kwenda kusoma nje? Kama mtu anaweza akasoma hapa hapa, anaweza akasoma hapa hapa, yani hapa Tanzania, akapata elimu kubwa tu ambayo itaweza kumsaidia kujua kitabu na sunna na kujua maneno ya wanachuoni na akalingania katika da'wa kwa ilmu na basira, au ni lazima kidogo ataharak aende nje akasome nje huko, ima aende Misri au aende Sudani au aende Libya au aende Yemen au aende Saudia, aende katika hii biladi muslimin. Na mara nyingi Watanzania waliokuwa wengi huwa wanaenda katika miji hii, yani mara nyingi sana utakuta ni kama Saudia, Yemen na wana Misri, Sudan na mara chache Libya kwa kipindi cha nyuma kabla amani haijachafuka. Wapo wachache ambao walikuwa wanaenda kusoma Libya. Sasa kila mmoja akiwa anasoma anakuwa anatafuta kama njia anaweza nikachomoka vipi kwenda nje. Sasa sisi tutengeneze swali, sisi alhadhirun na wale ghairu alhadhirin, tutengeneze swali kwamba hivi kwa sasa na kwa kabla kidogo, mtu anaweza akasoma vizuri tu kwa kupitia zile njia ambazo maulama wanazitaja katika vitabu vya hadithi na vitabu vya ilmu, katika zile adabu talabil ilmi, mtu ana uwezo akasoma akafika katika upeo akawa ni dai, akawa analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa vizuri kama mtu ambaye amesoma nje, au akalingana na mtu ambaye amesoma nje, au akamzidi, au akawa chini yake kidogo, lakini wote wakawa na uwezo wa kutoa faida, kwa sababu masala ya ilmu ni riziki. Kuna mtu ambaye Allah anampa ilmu kubwa na mwingine anampa kidogo, kama vile ambavyo unavyoona hii riziki ya mali, unakuta kwamba huyu ana riziki kubwa, ana mali nyingi, na mwingine hivyo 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 mpaka mwingine ni maskini. Na huo huo umaskini pia unatofautiana, unakuta mtu mwingine ni fakiri, yani akipata unga anakosa mboga, au akipata mboga anakosa nini?
Anakosa unga. Yaani kama mfano kama hiki chakula ambacho tunakula markazi hapa, tunakula ugali na tunakula maharage, na ahyana ukhra tunakula wali na maharage, si ndivyo? Ahyana ukhra. Ukienda kwenye markazi zingine utakula ni ugali mtupu peke yake, lakini unaweza ukatembea katika baadhi ya majumba ya watu ukikuta hata huu ugali huu wenyewe haupatikani, wanapika uji, wanafanyaje? Si ndio maana yake? Alisa kadhalika. Yaani unakuta wewe markazi hapo unasema, jamani, kila siku naona tunapiga ugali na kunde, tunapiga ugali na maharage, inakuwaje hii? Ukaenda katika baadhi ya familia za watu ambao hawasomi dini ya Allah, wakiamka asubuhi wanaenda kutafuta huko maeneo mbalimbali, masokoni na wapi na wapi, wanaenda kulima, wanaenda kufanya vibarua, lakini anapambana huo ugali na kunde au ugali na maharage au na matembele hapati. Lakini wewe unasoma unapata. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah. Sasa riziki zinakuwa zinatofauti, Allah anatofautisha watu katika kuwapa riziki, na vile vile ilmu, watu wanatofautiana namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa. Ni kama ilmu ni riziki kama arzaki nyingine. Yule yupo ambaye riziki inakuwa ni kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu lahu. Yupo mwingine ardhi inakuwa ni kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anampa kidogo. Naona yaqdiruhu Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, si ndio? Kuna yule ambaye anainua riziki anampa riziki nyingi, na mwingine riziki anampa kidogo. Kuona ilmu ndio hivyo. Sasa kwa swali letu ambalo tumelitengeneza hapa kwamba je, ni sharti ili mtu awe na ilmu kubwa au aweze kupata ilmu ni lazima aende kusoma nje? Tunasema kwamba hapana. Na sisi masala kama haya tuliwahi kufikiria na tukauliza juzi hapa, juzi kati hapa niliulizwa na mwanafunzi mmoja anatoka markazi da'wa, au wanafunzi wawili wanatoka markazi da'wa, kukutana Kariakoo. Yaani kwa maana wakaniambia yale mambo wanayoyatamani, lakini ikawa nimelahidh kile ambacho nakisema sasa kwamba si lazima, yani si sharti kwamba ili upate elimu kubwa ni lazima uende kusoma nje, si lazima, na wala hiyo sio sharti. Na si kwamba yule ambaye ataenda kusoma nje kwamba elimu yake itakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye hajasoma nje. Hapana, hilo alipo kwa kutazama wale ambao wanaenda kusoma nje na wale ambao wanabaki. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakuna nasu ambayo inaonyesha hivyo. Wapo watu ambao wamesoma hapa Tanzania kwa mashehe wa hapa hapa Tanzania, na wakikaa wakizungumza na wakikaa wakisomesha, wanatoa faida nyingi kuliko baadhi ya watu ambao pia wameenda nje. Kwa hiyo kuna watu wameenda nje wana ilmu kubwa kuliko watu ambao wameenda hawajaenda. Kuna watu wameenda kusoma nje wana ilmu kubwa kuliko wale ambao hawajaenda kusoma nje. Na kuna watu hawajaenda nje wamesomea hapa hapa Tanzania hapa, wana ilmu kubwa kuliko wale ambao wameenda kusoma nje. Narudia mara tena ukhra kwamba kuna watu ambao wameenda kusoma nje elimu zao ni kubwa kuliko watu ambao hawajaenda kusoma nje, wamebaki hapa hapa. Na kuna watu wamebaki hapa hapa wamesoma Wakawa na elimu kubwa kuliko wale ambao wameenda wapi? Nje. Sasa sababu ambayo inapelekea kuweza kupatikana kwamba huyu anakuwa na elimu kubwa na kadha na kadha, jambo la kwanza ni tawfiqu min Allah. Hilo ndio jambo la kwanza. Allah anampa tawfiki anayemtaka, kwamba huyu atakuwa na elimu kubwa na huyu elimu yake itakuwa ni ndogo, anakupa yani kama alivyogawa, anakugawa riziki. Tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe anampendelea mja wake fulani ibn fulani kwamba atakuwa na ilmu kubwa kuliko fulani ibn fulani. Tumeona vizuri hapo. Hiyo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anagawa riziki kumpa huyu kingi na huyu akampa kidogo, na hivyo hivyo katika ilmu ndio huyu kadhalika. Lakini katika zile jitihada za kawaida, kwa mtu aliyepitia njia ya kusoma, kuna zile njia ambazo mtu akiwa anasoma anazipitia. Ikiwa na wewe mwenyewe unazipitia, la shaka ilmu unaipata hata kama hujaenda kusoma nje. Na hii ni risala kwa baadhi ya ikhwa ambao mara nyingi mtu anakuwa anapata tabu, anapata shida, bwana, nimeapply, nimeomba masomo sijapata, nimefanya kila njia. Wakati unafanya njia za kuapply, ushapata ile shahada yako ya thanawi, unapata njia za kuomba na kadha na kadha, unazunguka huku na kule, hauna 100% za kwamba utakubaliwa. Wakati huo unaendelea na ile njia ya uhakika. Leo ni njia ya kusoma. Njia ya kusoma ni vipi? Kusoma ni hivi tunavyosoma. Tumeanza marhala ya raudha, tumekuja marhala ya ibtidaia, tumekuja marhala ya mutawasita al-i'dadi, tumekuja pia marhala ya nini, ya thanawi. Katika hizi marahil zote hizi inatakiwa zile adabu za talibul ilmi lazima uzipate. Lakini katika adabu moja ambayo lazima ushikamane nayo ni hii adabu ya kwamba kuweza kukuza kiwango chako cha kutafuta elimu, kwamba kiwango chako kiwe juu, ikiwa kuwemo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas lillahi azza wa jalla, dua, kufanya ibada, arabtu baina talabi alilm wal ibada, kufungamanisha kati ya kutafuta elimu na kufanya ibada. Yote haya lazima uyafanye. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi, hilo ambalo unatakiwa sasa uache baadhi ya zile shahawati dunia, yani mambo mazuri ya dunia kama vile kijiwe, stori nyingi na wenzako, kuchagua rafiki. Kuchagua rafiki. Kama una rafiki asiyejisomea, achana naye. Rafiki ambaye mnakutana kwenye kutoroka, rafiki ambaye mnapatana kwenye stori za hovyo hovyo, huyo la, huyo sio sadiqu manfaa, sio rafiki ambaye anakunufaisha. Huyo rafiki hakufai kabisa. Inabidi umpate rafiki ambaye ima atakusomesha au utamsomesha au mtafanya muraja. Katika hilo masala ya elimu, ndugu zangu, yamezungukwa na mambo matatu muhimu yote, la budda an tujada, inabidi mambo haya matatu yapatikane kwa talibul ilm. Lau kama hata yafanya haya mambo, hata asome kwa nani, hata asome kwa nani, atapata huo ubora tu, labda kama ataenda kusoma Masjid Nabawi, ni ule ubora ule kusoma katika msikiti wa Mtume tu basi, kwa sababu kuna ubora, kuna hadithi za Mtume ambazo zimekuja zimethibiti kwa mtu ambaye anasoma ndani ya Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam, anasoma ndani ya msikiti wa Mtume atapata tu ubora peke yake.
Lakini je, ile ilmu yenyewe kaipata? Ili kupata hiyo ilmu inabidi patikane hudhuru, alhudhuru ila sheikh, inabidi uhudhurie kwa shekhe, kwa mwalimu, kwa ustadhi, uende ukasome kwa shekhe, usijisomee mwenyewe huko mtaani ukachukua vitabu mwenyewe ukasoma. La budda min alhudhur, lazima uhudhurie. Tumeona vizuri hapo? Hilo ni jambo la kwanza muhimu. Uende na kitabu chako kwa ustadhi au kwa shekhe usome. Hilo ni jambo la kwanza. Ukishatoka kusoma almurajaa, na hapo ndipo ambapo tunapotaka ugumu. Yaani ukitoka kusoma murajaa, jambo muhimu sana hilo. Ukishatoka kusoma pale kwa lazima murajaa, usome murajaa, ufanye murajaa wa darasa ya leo, ufanye murajaa wa darasa zilizopita. Sisi tumeona vizuri hapo, na ufanye murajaa vitu vingine ambavyo umesoma zamani. Yaani unakuwa kama vile yule anayehifadhi Qur'an, anakuwa na darasa, anakuwa na nini, na juzu muraja, anakuwa na muraja wa kawaida wa ile juzu anayohifadhi, na anakuwa na muraja wa juzu nyingine zile za nyuma, si ndivyo? Alisa kadhalika, anakuwa na miraja mitatu, anakuwa anasoma na darasa, anakuwa na juzu darasa, muraja wa juzu darasa taban, si ndivyo? Na anakuwa na juzu muraja, si ndivyo? Naam, darasa muraja ambao ni juzu darasa, alafu pia anakuwa na juzu nyingine ya muraja. Na hapo vivyo kwenye kusoma hivyo hivyo, tumesoma Safinatun Naja, tumeisoma Safinatun Naja, tukasoma darasa ya kwanza. Tuliposoma darasa ya kwanza, baada ya darasa ile unaipitia ile darasa kuona umeelewa kweli, unaipitia ile darasa. Ukishaipitia ile darasa, baadaye utasoma darasa ya pili, utaipitia darasa ya leo na darasa ya jana, sawa? Kama kuna vitabu ambavyo ulikuwa umewahi kuvisoma vya fiqh vingine, labda ulisoma Safinatu Sala, unaifanyia mraja mara kwa mara Safinatu Sala. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio maulama wanatuambia, masheikh zetu walikuwa wanatuambia kwamba kusoma vitabu 10 visivyokuwa na murajaa, kusoma kitabu kimoja chenye murajaa ulichokifanyia itqan, kusoma kitabu kimoja chenye murajaa ulichokisoma ukakifanyia itqan ni bora zaidi kuliko kusoma vitabu 10 ambavyo havina murajaa. Ukisikia sehemu fulani unasomesha kitabu, huyo unaenda unakimbia pale kwa Bukhari, unanunua kitabu, unaenda kuhudhuria darasa. Ukisikia sehemu fulani kadha na kadha darasa, unaenda kwa Bukhari pale, unanunua kitabu, unaenda kuhudhuria darasa. Unajikuta labda kwa siku moja unahudhuria darasa labda kama 4 au 5. Zina muraja hizo darasa? Hakuna muraja. Lakini mtu fulani yeye anaenda sehemu fulani anahudhuria darasa yake hii moja, anasoma kitabu kimoja anakifanyia muraja, yule ni bora kuliko wewe ambaye unasoma vitabu 10 au vitabu 5 ambavyo havina muraja, kwa sababu yeye anadhibiti ilmu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kusoma ni alhudhur, inabidi uhudhurie kwa shekhe. Jambo la pili inatakiwa murajaa. Hilo ndio jambo muhimu sana, murajaa mwingi kuliko kusoma sana. Jambo la tatu ni alhifdh, lazima uhifadhi, yaani lazima uhifadhi. Sasa ukiishi katika hiyo hali ukawa unahifadhi, unafanya murajaa na wakati huo unasoma wa mashaikh, la shaka kwa hali kama hiyo wewe hata ikitokea biidhnillahi alkarim Allah akakuchagua ukawa ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kusoma nje, la shaka hiyo faida yake itakuwa ni kubwa. Na hata vile vile ikitokea Allah akawa hajakadiria kwamba utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kusoma nje, kwenda kusoma kule kwa maulama, vile vile utakuwa utaendelea kutoa faida na faida yako itakuwa ni yenye kuenea kwa watu. Nadhani tumeelewana vizuri hapo, mashaka wangu, tumeelewana vizuri. Kwa hili ni jawabu kwa wale ambao mara nyingi wanajiuliza kwamba itakuwaje. Mtu anaona kwamba sasa kuwa dai dawa yake haiwezi kukamilika mpaka aende akasome nje. La, Allah akikuwezesha kusoma nje, jambo ambalo ni hasan, jambo zuri, na sisi wenyewe tunapenda kwamba msome, mwende mkasome, hasa hasa Al-Madinatul Munawwara. Hilo sisi wenyewe tunaliomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe wanafunzi wetu wote kwamba waende wakasome, lakini kama halijatokea hilo, hamna mtu kujisikia mnyonge, kwa sababu wewe ukiomba kule unakuta mmeomba watu 200 wanakubaliwa watu 10, mmeomba watu 1000 wanakubaliwa watu 20 au 15. Sisi tumeona vizuri mashiko wangu.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.